Rais Ruto aendelee asiendelee? Wale wakulima wa ng'ombe ambao walikuwa wanahitaji mbegu ya ndume ili wapate mbegu nzuri ya artificial insemination, ndio wapate ndama ambaye atapata maziwa, walikuwa wananunua mbegu ya ng'ombe, sexed semen, at 8,000 per dose. For the last 3 years, the government has subsidized the price of sexed semen from 8,000 shillings to 1,400 shillings to make sure livestock farmers, dairy farmers can afford to be able to inseminate their livestock. Lakini unajua wale watu matajiri wanaongea Nairobi kwa mikahawa, hawahitaji, hawajui maana ya mbegu ya ng'ombe, hawajui maana ya fertilizer ya bei nafuu, kwa sababu wao wako na pesa. Fertilizer hata ikiuzwa shilingi 100,000 watanunua kwa sababu wako na pesa. Lakini kwa watu ya mashinani, watu ambao nyinyi mnawaongoza, hiyo kuteremsha mbolea, kuteremsha mbegu ya ng'ombe imesaidia wakulima, imesaidia wafugaji, ndio tuongeze pesa mfukoni kwa wakulima wetu na wafugaji wetu. Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo ukisikia sisi tukisema two term, sio mambo ya ujinga ati mambo sijui ya wapi, ni kwa sababu ya mambo ambayo tumefanya ili mkulima na mfugaji apate nafuu. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Mambo ya mnajua kwamba kahawa yetu tulikuwa tunauza shilingi 60 2022, sio zamani, 60 shillings, 50 shillings, 40 shillings. Leo kwa ile sehemu zetu zinakuzwa kahawa, bei ya kahawa inaanzia 120, kwingine ni 130, 140, 150, na bado tunasonga mbele. Tunataka kahawa iwe ni dhahabu ambayo itapatia wakulima wetu pesa kama zamani, waweze kuleta maendeleo kwa nyumba zao na wapeleke watoto wao shule. Kahawa, bei ya kahawa imepanda haijapanda? Imepanda haijapanda? Maziwa ilikuwa shilingi 33 2022. Leo hii maziwa ni shilingi 50 kwa lita moja. Wewe tajiri ujui tofauti ya shilingi 33 na shilingi 50 kwa sababu wewe unamudu. Lakini kwa mkulima mdogo kuongezeka kwa bei ya maziwa kutoka shilingi 33 mpaka shilingi 50 ni pesa mfukoni, ni pesa zaidi, ni watoto wamesoma, ni nyumba imejengwa, ni hospitali imelipwa. Niseme nisiseme? Tuendelee tusiendelee? Jambo la tatu ni mambo ya elimu. 2022 tulikuwa na upungufu mkubwa sana wa walimu katika taifa letu la Kenya. We had teacher shortage across the country, kwa sababu kila mwaka serikali ilikuwa inaajiri walimu 5,000 kwa mwaka. Go and check your leaders, check how many teachers we were employing every year before 2022. Ni 5,000, 4,000 kwa mwaka. Na katika manifesto yetu wakati tulikuwa tunaomba kura, tukasema elimu ni muhimu sana kwa wananchi. Mambo ya elimu ni mambo muhimu kwa sababu elimu ndio inasawazisha mtoto wa maskini na mtoto wa tajiri. Wote wakisoma wanakuwa sawasawa na wote wanakuwa matajiri. Haijalishi mzazi wako alikuwa maskini ama tajiri, ukisoma mtoto anakuwa anajimudu, anakuwa tajiri. Na kwa sababu elimu ndio inaleta usawa, tumetumia pesa nyingi ya serikali kuongeza idadi ya walimu, ndio mtoto akifika shuleni akutane na mwalimu. And I want to challenge those who are saying that they can't see what this administration has done.
Tulikuwa tunaandika walimu 5,000 kwa mwaka, 5,000 kwa mwaka, alafu tukaona tukienda na hii spidi hatutawezana na shida ya upungufu wa walimu. Tukaanza kuandika walimu 20,000 kila mwaka. Sasa tumefikisha walimu 100,000 wale wameandikwa katika utawala huu, na mwezi huu tunaongeza wengine 20,000. Na ukisoma katika manifesto ya UDA na Kenya Kwanza, tulikuwa tumesema miaka 5 ya kwanza tutaajiri walimu 116,000. We had committed in our manifesto to employ 116,000 teachers in Kenya to make sure the children of the rich, the children of the poor, all of them get teachers in school. They can have quality education. I am happy to report 4 years later, we are now going to surpass our own target. Instead of 116,000 teachers, by end of this month, we will have recruited 120,000 teachers in the Republic of Kenya. Kwa hivyo tukisikia tukisema two term, sio two term ya mambo ya bure ya ujinga. Niseme nisiseme? Niendelee nisiendelee? Wale watoto wetu wote walikuwa wamesomea ualimu na walikuwa nyumbani, wote we are mopping them into employment. And our children are going to get quality education. 120,000 teachers in 5 years. Ukifanya hesabu utaona ya kwamba we are employing over 20,000 teachers per year. Na kama tungeenda na ile spidi ya zamani ya walimu 5,000, it would have taken us 20 years to employ the teachers we have employed in 5 years. Rais ni fire, si fire? Fireman ni fire, si fire? Tuendelee tusiendelee? Tumejenga madarasa 23,000. Tumejenga mahabara ambaye ni laboratories ya watoto kufanya mambo ya